Dabi ipo na binafsi nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wa Young Africans kwa kukubali dabi ipo. Kwa sasa klabu yenye wazee wenye point ni Simba Sports Club. Wazee wa Simba wamenyooka, changamoto wawe nao wale ambao wanawasikiliza, lakini wanachokizungumza wazee wa Simba kitu kimenyooka kabisa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wa Sanga TV, karibu sana, tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Ni siku nyingi hatujakutana na ndugu yetu hapa Farasi wa Vita, mambo ni mengi sana. Hatimaye kule bodi ya ligi hali si shwari. Kipi na kipi, yapi yamejadiliwa? Karibu sana tuyazungumze hapa na ndugu yetu Farasi. Upo vizuri?
Bwana, niko vizuri ndugu yangu Singano, Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri, tunakutana tukiwa na afya njema, tunajaribu kunyosha panapopinda. Kikubwa mpira wetu uweze kufika kule ambako tunatamani kufika, tusianguke tukaanza kutafutana namna kujenga tena mpira wetu ambao umetengenezwa kwa muda mrefu na watu wenye busara. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tushikamane katika kutetea mpira wetu na brand iendelee kuwa kubwa zaidi.
Umetaja busara. Soka la Tanzania hivi sasa kwako nalielewa kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Kila siku purukushani inatokea. TFF, Simba, Young Africans hakukaliki.
Bwana, hakukaliki na busara ndio ambayo imetawala, lakini busara maana yake ili iweze kufanyika ni lazima watoa maamuzi wasiangalie sana busara, waangalie sana kanuni na wachague kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa kutomuonea mtu, kwa sababu kama wakitaka sana busara basi busara wangeanza wenyewe hawa wanaozozana, kwa sababu kulikuwa na namna kuweka busara, aidha wachezaji wa Simba, mabasi ya Simba kuruhusiwa kuingia kufanya mazoezi, waliokuwa wanawazuia wale jamaa wangetumia busara kuwaruhusu. Aidha Simba wangetumia busara wao baada ya kukataliwa kufanya mazoezi, basi wangetumia busara kutokusema hawatoingiza timu uwanjani. Kwa wao wenyewe waliikataa busara. Kwa naomba hata watoa maamuzi hii leo wasifate busara, kwa sababu wanaowataka kuwatumia busara walishaikataa busara, wanataka kanuni ifanye kazi. Kwa hiyo kanuni tusubirie watatoa maamuzi gani, tuone dabi inapigwa.
Wazee wa Simba umewasikiliza na umewatazama kwa uzuri sana. Hoja nyingi sana umezungumzia, lakini mambo ni mengi pia umeyazungumzia. Timu zinakuwa na kawaida za kutuma wazee. Young Africans wakituma wazee, Simba wanatuma wazee. Umegundua kitu gani?
Wamegundua wazee ni watu ambao wana busara, wanaaminika kwamba ni watu wenye busara, hata kama wanakwambia koti la babu alikosi chawa, unajua manake chawa si uchafu sana kwamba unafikiriwa uchafu. Jicho la mafanikio linachukuliwa kwamba hata mzee awe na matatizo aina gani, ila kisha kuwa mzee manake ana kitu cha busara cha kuweza kukupatia. Kwa hiyo hawa wazee wanatumika kwa nia, walikuwepo kwa nia nzuri, lakini sasa wanaanza kutumika kwa nia mbaya, kwamba wakishaona sehemu kuna ukungu basi wanawatuma wazee kama kuwasakizia wakatoe ule ukungu, kitu ambacho sio kizuri, sidhani kama ni afya sana. Nilichostuka zaidi ni kuona mashabiki ama wazee wa Simba wametoka, alafu wametoka na wameongea vitu nondo, vitu nondo ambavyo vimenifikirisha, nikasema kama hawa wazee wamefikiria vitu kama hivi, kwa nini vijana tunabaki kubishana mitandaoni wakati wazee wana vitu vyenye maono vinavyoeleweka?
Vikali.
Wazee wa Simba wamenyooka, changamoto wawe nao wale ambao wanawasikiliza, lakini wanachokizungumza wazee wa Simba kitu kimenyooka kabisa. Natamani hata mimi siku nikizeeka niwe mzee wa Simba, baada ya wazee wa Simba kuwaona jana walichokiongea,
Farasi wa Vita.
nashawishika kuwa mzee wa Simba siku moja, kwa sababu wazee wa Simba wameongea kitu ambacho kimeshiba, yani bila kuangalia upande gani. Ukiwaweka wazee wa Simba nadhani ndo wenye busara na wanaongea vitu vilivyonyooka vinavyoeleweka kuliko wazee wote wa vilabu vingine. Labda pengine mimi kama muasisi wa baadaye wa Jogoo Dume FC ndo huenda tukawa na wazee ambao wakawa wenye sifa zinazowapita wazee wa Simba, lakini kwa sasa klabu yenye wazee wenye point ni Simba Sports Club.
Hoja zao ni kama umezikubali kwa mujibu ambacho nakizungumzia.
Si mimi tu, kila shabiki wa mpira wa miguu anayeelewa mpira wa miguu, anayejua mpira wa miguu unatakiwa uendeshwaje, basi wale wazee wa Simba walichokizungumza jana wamepita mle mle kwenye misingi, wametuonesha makosa ambako ukichambua sana kumbe unagundua hadi kuna makosa ya bodi ya ligi walishawahi kuinufaisha Young Africans na kuidhoofisha Simba, lakini wazee wa Simba hawakuwahi kunyanyuka kudai alama tatu. Wametaja sifa zote za timu kupewa alama tatu zinafanana na zile ambazo Yanga alishindwa kuingia uwanjani, kitu ambacho Simba alistahili kupewa alama tatu, lakini hawakunyanyuka kupiga kelele wala kuongea, kwa sababu wanajua misingi inatakiwa ifuatwe vipi. Sasa kwenye hili ambalo wamelifanya jana kuongea kwa mara ya kwanza, wazee wa Simba nawapongeza, wana kitu ambacho hakitakiwi kupuuzwa kwa yoyote anayejua mpira.
Basi wazee wa Simba wametupa script ya kuelewa mpira wa Tanzania.
Kikao hii leo tumeona pia kikiongozwa na wajumbe ama baadhi ya wadau wa serikali mbalimbali. Vipi soka na serikali ni vitu vili tofauti? Tunajua kama ili FIFA akiliingilia kati shughuli inaweza ikawa ngumu.
Kilichowavuta serikali kulimulika hili swala ni baada ya pande zote mbili na ya tatu ambayo ni bodi kusema hii shughuli sisi hatuiwezi, ni nzito, tunaomba msaada wa serikali uweze kutusaidia.
Na Mguto alitoka hadharani na kuzungumza.
Yes, wakaenda huko. Kwa serikali ni kama ambao ni baba namba moja wa hii nchi. Manake sasa ni lazima waangalie vijana, watoto wamekosea wapi, warekebishe wapi. Kwa hiyo ni sehemu safi kabisa kuliko serikali wangesema wakae kando. What if serikali wangesema sisi msituhusishe masuala ya mpira, ingieni na masuala ya serikali.
Vipi FIFA na FIFA hawataki mpira kuingiliwa na serikali?
Hatujui kanuni wa Tanzania. Serikali yani huwezi kuikwepesha kwenye masuala ya mpira. Lolote linalotokea mwisho wa siku lazima serikali ihusike. Mnapoandaa AFCON kwamba Tanzania ni moja ya watu tunaoandaa AFCON 2027, huwezi kuniambia eti basi serikali haijui chochote, haijihusishi na kitu chochote. Ni uongo. Serikali ndiyo ambayo inapambana. Serikali hii ya Mama Samia, mama yetu ambaye mwenye jicho la upendo na shavu la huruma kwetu, ametazama akaona Watanzania wanahitaji burudani, wanahitaji burudani na wanapenda mpira. Na waletea AFCON, shirikisho la mpira na wahusika wameenda kuomba nafasi, tumepewa. Mama kapokea, tunaona viwanja vinajengwa. Manake serikali ina support, inataka mpira wetu uende juu. Sasa wasitokee wahuni kuja kuharibu mpira wetu. Mimi nimeliona hili swala kwamba kuna Yanga
Kuna Yanga.
mbili kwenye Yanga moja. Yaani kuna Yanga ya mashabiki, alafu kuna Yanga ya viongozi wa Yanga ambao wanajua nini kinatakiwa kufanyika.
Unaweza kutushambulia
Yanga ya mashabiki ndio hii Yanga oya oya iliyotokea mbele za vyombo vya habari, wanadai dabi haichezi.
na wenyewe wasema hatuchezi.
Hao ndo Yanga oya oya, sasa Yanga ya kwanza. Alafu kuna Yanga ile ambayo Young Africans Sports Club ambayo sasa yenyewe inajua kabisa dabi itacheza. Ndio maana hujawaona wakitoka mbele za watu viongozi wa Young Africans kusema dabi hatuchezi.
Na mashabiki wamezungumzia kwamba kiongozi ambaye atapeleka timu uwanjani basi watakula naye sahani moja
Hao wanaosema hivyo wao wameifanyia nini Young Africans? Huwezi ukakuta kitu cha msingi na cha maana walichokifanya kwa Young Africans. Watu wote ambao walishawahi kuvuja jasho kuichangia Young Africans wanataka dabi ichezwe. Wale ambao sio hata wanachama wa Young Africans, mashabiki wafata upepo, mashabiki ambao wanafata fulani kaongea fulani na wenyewe wanaenda, ndio ambao hawataki dabi ichezwe. Kwa hiyo Yanga timamu wanataka dabi ichezwe. Yanga oya oya wamejitokeza wanasema dabi haichezwi. Kwa hiyo kuna Yanga mbili ndani ya Yanga moja. Niamini mimi, dabi itachezwa na itachezwa kwa nguvu na makubaliano ya Young Sports Club, sio Yanga oya oya ambayo kuna mashabiki wametokeza pembeni wanasema hayo maneno.
chini ya uongozi wa Engineer Hersi.
Kwa hiyo dabi ipo, na binafsi nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wa Young Africans kwa kukubali dabi ipo. Haijatoka wazi kama wamekukubali.
Viongozi wa Young Africans wameshakubali.
Jicho langu la rohoni, jicho langu la rohoni linanionyesha Young Africans viongozi wake wamekubali dabi ichezwe.
Linasema tayari.
Sasa ukitaka kunikagua jicho la rohoni huwezi kuliona kwa macho yako ya nyama. Yaani ili uweze kuliona jicho langu la rohoni lazima nawe uje kiroho roho. Kwa hiyo kama unakuja kubishana njoo tubishane kiroho roho.
Na mimi ni kama nimekuona kirohoroho kwamba dabi ipo.
Umeniona kiroho roho. Dabi ipo Singano. Aogopa maneno ya watu wengine.
Maendeleo ya Wallace Karia tuzungumze kwa namna moja ama nyingine. Vipi soka lake ni kama limeingia dosari na yeye amekuwa na vijembe kurusha rusha maneno akiwa pia na Steven Mguto pamoja na akina Kasongo kwa ujumla, farasi wa vita.
Kwa mara ya kwanza nasikitika kusema hivi, lakini ninakuwa huru zaidi kwa sababu nasema kilicho uhalisia. Mimi binafsi Jonas Emmanuel Maziku, nilikuwa sijawahi kuwa upande wa Wallace Karia, kwa maana kwenye kampeni wakati anaingia sijawahi kumuona, sikuwaigi kumkubali Wallace Karia wakati anapiga kampeni zake.
Yaani ni mtu ambaye hujawahi kumkubali ama?
Mimi ni bila shaka, mimi kiongozi wa TFF ambaye tangu nifahamu mpira wa miguu Tanzania, kiongozi ambaye ningekuwa na uwezo wa kupiga kura ningemchagua, basi ni Ali Mayai Tembele ambaye alikuwa anagombea wakati huo na Wallace Karia.
Wallace Karia.
Lakini baadaye akaja ndugu yangu Oscar Oscar, naye angepita nafasi yake. Mimi kwangu nilikuwa namchukua Oscar Oscar mbele ya Wallace Karia kwa wakati ule, wakati wanagombea, sio? Lakini Kilichoenda kufanywa na Wallace Karia kimenibadilisha fikra. Kile ambacho nilikuwa nakifikiria hana nguvu ya kuweza kujua yote mengi na kuyafanya kwenye ukamilifu, ameweza kuya prove wrong. Kuna baadhi ya mengi ameyafanya. Kwa hiyo sitoacha kumsifia kwa sababu eti kwa sababu nilikuwa simkubali. Nilikuwa simkubali, lakini matendo yake ambayo ameyafanya imetokea nimemkubali tu kwamba ni rais bora kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Isipokuwa Singano, changamoto ni nyingi sana kwa Wallace Karia. Yaani watu wasichukulie tu kwa sababu ya dabi ndio changamoto ya Wallace Karia. Kuna vilabu vinaumia kuliko Simba na Yanga dabi yao. Kuna vilabu vinachukia sana wakisikia tu neno TFF kwa sababu ya shida ambazo wanazipitia kwenye ligi ama waliwahi kuzipitia. Lakini hayasemwi kwa sababu eti Simba na Yanga hawakucheza dabi ndio imeonekana ndio tatizo kubwa la Wallace Karia. Katika shida ambazo zimewahi kutokea kwenye mpira wetu, huenda la dabi hili ni dogo sana katika kumkosoa Wallace Karia.
Kuna shida kubwa zimetokea
Swala la dabi ni dogo sana kuliko mengine ambayo alishawahi kutokea kwenye uongozi wake. Mimi nakwambia Singano, yeye pia ni msimamizi mkuu wa ligi ya wanawake wa Tanzania bara, na kufunulia hii, kaulize kokote kule kutoka FIFA kuna fedha huwa zinatoka kuja kwenye ngazi ya vilabu vya ligi kuu ya wanawake, lakini ni vilabu vingapi vinapokea hiyo pesa?
kwamba
Ukiuliza ukivipata, njoni kulipe. Hizo ndo changamoto ambazo zipo kubwa kuliko hata dabi. Dabi ni moja tu ya Simba na Yanga, lakini kuna vilabu vingapi kwenye soka la wanawake havipati pesa yake ambayo inatoka FIFA? Watu hawataki kusema wamekimbilia Simba na Yanga.
Kuna watu hawapati pesa.
Kuna timu bwana, kuna timu hazipati zile fedha za msaada kutoka FIFA kwenda kwenye ngazi ya vilabu. Timu unaweza ukawaelewa TFF kwamba zile fedha zinazotoka huko wanazielekeza kwenye maendeleo, lakini kwenye maendeleo wakati Baobab Queens anashuka kwa sababu hana fedha na fedha zake zimetumika kwenye maendeleo ya timu za taifa, sidhani kama inakuwa ni sahihi. Bunda Queens na timu nyingine zote zinapata shida na zinakufa, zinapotea, zinaporwa wachezaji na timu kama JKT ambazo ziko kwenye taasisi zinazojielewa zaidi, ama Simba na Yanga ama Fountain Gate Princess zinazidhoofisha hizi timu za chini za wanawake kwa sababu hazina uchumi, lakini kuna pesa inatoka kuvisaidia hivyo vilabu na haifiki hiyo fedha.
Tunaangalia Simba na Yanga leo, farasi wa vita. Kumbe kuna madudu mengi ambayo yanatokea huku chini. Steven Mguto nalo hili jambo kama limemshinda, na yeye akaweka wazi kabisa kwamba serikali itahusika moja kwa moja. Na tumamemsikiza Steven Mguto vizuri sana.
Steven Mguto ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Steven Mguto ni kiongozi aliyekuwa kiongozi wa Coastal Union ya Tanga. Ili uwe mwenyekiti ama uwepo pale ni lazima uwe kiongozi pia wa klabu moja wapo inayoshiriki ligi kuu. Ameshaondoka kwenye madaraka ya mwenyekiti Coastal Union. Anamalizia tu muda wake katika shirikisho ama bodi ili aweze kukabidhi kwa mtu ambaye atafanyika kwenye uchaguzi. Kwa anamalizia. Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kumkosoa mtu ambaye anamalizia, yani kashamaliza ndo anakabidhi majukumu akisubiri uchaguzi uweze kufanyika. Kwa hiyo Mguto hakuna cha kumzungumzia zaidi. Alichokifanya bila Mguto yawezekana Coastal Union ingeshashuka daraja. Kwa upande wao fulani kawasaidia, kwa upande fulani hivi watajua wao, lakini mwisho wa siku inatosha Mguto kwangu mimi, wala simdai. Alichotufanyia kinatosha, aje mtu mwingine tuone maajabu yake.
Viongozi wa Young Africans wamezungumzia kwamba dabi ipo na wameshakubaliana tayari kwamba dabi itapigwa. Farasi wa vita, tumalizie kwa hili kwa haraka haraka. Vikosi vya timu zote mbili hivi ni kama dabi kama itachezwa hii dabi, huenda tukashuhudia dabi ya moto sana kwa namna ambavyo tumeizungumzia sana kwenye vyombo vya habari.
Ni dabi itakuwa ya moto nje ya uwanja, lakini ni dabi ambayo bado asilimia kubwa Simba atapoteza vile vile.
Simba ataendelea kufungwa.
Yaani yeye ndo anaitaka dabi na dabi itampalia, kwa sababu sioni kama yuko na nguvu ya kupambana na Young Africans ambaye kavurugwa. Unajua Young Africans kwa sasa ni kama yule chizi karogwa tena. Yaani ana hasira kwenye ligi, ana hasira, anamuona Simba kama anaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho, yeye ataona aibu akichukua Simba. Kwa hiyo ili kuiziba ile aibu yao ni lazima nipiganie ubingwa wa ligi, nipiganie na ubingwa wa CRDB, niwe na cha kuongea kwamba nina makombe mawili kwenye msimu. Wewe mwenzangu na kombe moja hilo. Kwa hiyo nani amekusanya mengi? Itakuwa ni Young Africans, sio? Lakini ukija kwenye namba ya mafanikio na nani ambaye kachukua taji kubwa zaidi itakuwa ni Simba, ila ni moja, mwenzako kachukua mawili. Kwa hiyo Yanga ili kuikwepa hiyo aibu ni lazima achukue ubingwa wa ligi kuu, achukue ubingwa wa CRDB ili akwepe aibu ya Simba kuchukua kombe la shirikisho kama atafanikiwa kuwa bingwa. Kwa hiyo ni dabi ambayo tusubiri kuona kitakachotokea, lakini bado ukiniuliza mimi hata kesho nitakwambia Young Africans atashinda hiyo dabi kama mpira utakuwa fair.
Faras, shukrani sana ndugu yangu kwa time yako. Natumai tumezungumza mengi sana na kukutana na wewe baada ya mambo kuwa hadharani. Shukrani sana.
Bwana, asante sana Singano, tusubirie kuona majibu ya wahusika.
Shukrani.
Asante.